Kwanza kiuhalisia ni kweli Malaika wa Simba niseme kiukweli, nimekuja kuangalia mechi dhidi ya Mtu na shoga yake au Side na Saidi. Kwa hiyo nimeangalia mechi niangalie kwamba ni je, ni nani atakayeweza kuonyesha kitu. Nilijua mechi lazima Yanga atashinda. Yaani hakuna mpinzani kwa ndani ya mchezo wa Singida dhidi ya Yanga. Singida hana uwezo wa kumfunga Yanga kutokana na mikataba yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mechi, lakini kuangalia kwamba je, Singida atacheza mchezo gani ili kwamba kidogo awaonyeshe Tanzania kwamba pamoja na sisi ndugu zao, lakini na pia tucheze.
Labda wamewashusha kileleni, unazungumziaje hilo?
Hapana, kidogo ndugu mwandishi wa habari, hiyo kidogo nikanushe. Sawa. Kwamba Simba hatujashushwa kileleni au Yanga hawajatushusha, bali Yanga ametangulia michezo hii miwili. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kushusha sisi. Na maana tokea watu tulisema msimu huu ukiona timu yoyote tofauti na Simba iko pale kileleni, ujue kabisa mnyama Simba Sports Club hajacheza. Lakini mnyama akishacheza ni lazima anakaa pale, anachukua kuku anatafuna, huku anapoza na kipoozeo.
Ayo wapi pressure sasa, manake gap linakuwa kubwa pengine.
Pressure ni katika mchezo, kiuhalisia kwa mchezo ni kweli, kwa sababu na pia hata ambaye amekaa pale juu kwa dharura naye pia ni mpinzani wetu, ni mtu ambaye na pia na wachezaji na pia ana kikosi kizuri, anacheza mpira mzuri. Lakini kwa sababu ya Simba Sports Club tuna mipango mikakati, tuna mipango ya msimu huu, iwe na isiwe, lazima sisi tukae kileleni na pia tuchukue taji. Ina maana hawatusumbui, na ndio maana hapa nikwambie ndugu mwandishi wa habari, waache wakae kwa muda, au kuna neno moja anasema kwamba chura anapenda maji lakini sio ya moto.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao pengine wanaweza wakawa na pressure mara baada ya kupitwa kwa alama hizo?
Akiuhalisia mashabiki wote wa Simba Sports Club wasiwe na pressure kwamba miongoni mwa michezo miwili wametangulia, lakini sisi tuna michezo miwili. Mchezo wetu wa kwanza tunaufanya ni siku ya tarehe 19 Jumatano. Wajiandae kushangilia, tunachukua alama tatu, tunambakizia hizo pointi zake ambazo zitakazobakia. Baada ya hapo tunaenda kutoa kipigo kingine kwa Azam. Baada ya kwa Azam tunaenda kutoa kipigo kingine kwa nani? Kwa tarehe 8 dhidi ya huyu ambaye ndio ndugu yao Yanga Africa.
Kiwango cha Djigui Diarra leo amepoteza clean sheet nyingine, na sasa manake Camara anaendelea kuwa bora zaidi. Kama shabiki wa Simba wanazungumziaje?
Na nikiuhalisia ni kweli kwamba Diarra kidogo ameshaanza kuluzi katika mpira wake. Sio Diarra yule ambaye tunamfahamu. Vishuti vyake ambavyo anavyovitema ni vishuti ni vidogo, kwa sababu hata kashuti ka leo ni kashuti kadogo dogo akatema, basi wamechukua watu wameweka. Kiuhalisia tu kipa sasa hivi wa Diarra, Yanga akiweka na wao pia lazima waweke. Wanaweka na kuwekwa. Hiyo ndiyo falsafa ya Yanga sasa hivi. Lakini kabla sijamaliza, tuna neno jipya. Tuna neno jipya ilo wana Simba Sports Club kuelekea mchezo tarehe 8, lakini tunaanza kulitumia kuanzia tarehe 19, tarehe 24 na hiyo tarehe 8. Huo hilo neno linaitwa kipigo cha kanyea mbingu.
Eh? Ndio ina maana gani?
Kipigo cha kanyea mbingu. Hicho kipigo ni kipigo ambacho kwamba hakijatokea dunia hii.
Kwa hiyo mtampiga nani?
Tunaanza kumpiga Namungo, atafuata kupigwa kipigo hicho kanyea mbingu Azam, lakini hicho mahususi kwa ajili ya hawa ndugu zetu hawa ambao majirani zetu ambao hatuwapendi Yanga, ndio hicho kipigo chake kitamkuta hiyo tarehe 8.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sana.